Real Talk.
Yes, it is another beautiful Wednesday. As usual, nakutana na warembo wako kwenye TV yako, sehemu pekee ambapo wewe tunapata kujulishana yale mawili matatu ambayo ndo kama ushauri, hear sayings, rumors, wakati mwingine tu vitu fulani, vitu vidogo vidogo, unajua kachumbali mbalimbali tu ambazo kwenye kutaka kutoa ushauri unatoa, kwenye kutaka kusikiliza, wakati mwingine kuona the way ambavyo sisi tunasema vipi.
Mhm.
Hivyo tu, hii hapa ni The Real Talk. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Kuna mimi hapa mwanao kabisa wa uchungu wa damu. Jamani, ni mavazi tu ya kufanya hivi.
Jambo afande, ndio mkuu.
Aya, mimi naitwa Khadija Mzee bwana. La.
Sawa, na leo bana tuko tayari kugombana na watu. Maana hii topic ya leo, wallahi hii topic ya leo nashangaa mzazi kakublock.
We. Anakwambia, mtoto nilikulea vizuri wewe, umekuwa umekutana na watu huko, kwa hiyo ndo umekuwa na tabia hizi, umebadilika eh?
Naogopa. Anyways, topic yetu inasema hivi, huduma kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto inakuwa ni uwekezaji ama ni majukumu yake?
Jamani. Hivi kwanza ngojea. Swala la mimi kuletwa duniani, mimi sikuhusishwa.
Hadija Lana unaitafuta kwa nguvu.
Ah, no. Like a very serious note. Hata kuna mwanasaikolojia mmoja alikuwa anasema, ambaye pia amekuwa akisomea masuala ya ulezi, nisha kumsikia akizungumza akisema linapokuja swala la malezi ya mtoto ni jukumu la mzazi, kwa sababu wazazi wawili ndio walipanga na kukubaliana, hata kama hawajapanga kwamba tupate mtoto, lakini walikuwa wanahusiana, lakini walihusiana, afu baadaye ulikuwa na uamuzi, sijui unaelewa.
Okay. You had a choice.
Kwa hiyo mimi mtoto sikuhusika. Okay, sasa hivi lakini siwezi kukaa kama mtoto, mimi kama mzazi.
We ni mtoto kwa wazazi wawili.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo mtoto hakuhusika pale kwenye yale maamuzi mawili. So anapokuja huwezi kuniambia eti ni lazima kwa sababu umeleta duniani ni lazima nirudishe wema kwako.
Okay.
Hapana.
Okay. Okay. Kwa hivyo si lazima bali ni majukumu yake, which is totally true, kwa sababu ukija ukiangalia kwenye upande wa pili, ukija ukiangalia majukumu ya mzazi ni yapi?
Ni jukumu.
Kuhakikisha kwamba zile basic needs zote unazozipata kama ni kula, maradhi, makazi, kila kitu ni lazima umwandalie mtoto wako awepo nayo, na sio tu ili mradi tu mimi bwana akija duniani Mungu ndio atakaye, wanasemaga ni nini, ana sahani yake.
Unatimiza. Kila mtoto ana sahani yake.
Hiyo hapana, hiyo hapa sisi tunaikataa.
Sahani nyingine inakuja imeungua hiyo.
Jiandae. Umeona, inapokuja kwenye swala la jukumu lako ni kwamba unahakikisha kwamba huyu mtoto unamlea katika mazingira ambayo ni salama kwanza, kwa sababu wewe ndo unakuwa ni kama protector wake.
Yeah.
Chochote ambacho kitakachomkuta yeye ndio ambaye unarudi kumwambia kwamba mama kuna hiki, baba kuna kile, what's going on hivi. Japo kwenye ukuaji wetu tumeona the way ambavyo wazazi wanakuwa wanatufanyia. Mimi nimekulea, kuna vitu ambavyo nilijinyima ili wewe upate. No, you had a choice. Ulichokuwa unakifanya mimi mpaka nimekuwa hapa, yale yalikuwa ni majukumu yako. So kuna wengine ambao wanaona kwamba okay, ukikua basi ni lazima fadhila zote ambazo alikufanyia uzirudishe.
Sema wazazi, nadhani kuna namna moja ambayo wanaweza sijui tuseme kama kuepukana na hayo malalamiko. Ujue jinsi ambavyo utamlea mtoto wako ndivyo ambavyo atarejesha fadhila kwako ama hatorejesha.
Asante. Asante Hadija.
Yes, kwa sababu wewe leo hii umeamua nimemleta Kaila duniani, nimemleta Khadija duniani, nataka awe katika misingi hii. Japo kwenye swala la malezi, malezi ni ya wazazi na jamii.
Kweli.
Kwa hiyo inategemea wewe pia mzazi upo kwenye jamii ya namna gani.
Kweli.
Kaila, kuna watu ambao wamelelewa hawezi kutukana, yani tusi huwezi kulisikia kwenye mdomo wake.
True.
Hata akimsikia mtu mwingine anatukana anasikia aibu, yani sijui umeelewa, kwa sababu amelelewa hivyo.
Utasikia astaghfirullah, astaghfirullah.
So mzazi una option ya kusema kwamba kama naipanda mbegu ya kuwekeza kwa mtoto wangu, basi malezi yako yapoje juu ya mtoto wako.
Uko sahihi.
Usikuwe unamlea kwa namna ambayo kila akishika, babako kaita chumvi hapa, sijui nani kafanya hivi hapa, sijui nini. Tayari unamuonyesha mtoto kwenye, umeshamweka katika mazingira ambayo anaona Sasa mama yangu mimi au baba yangu mimi amenilea kwa kuwa ananifokea tu. Mapenzi hayo mimi na yeye anatoka wapi?
Hayapo.
Hayawezi kuwepo.
Unamkuta mzazi labda ana compare the way ambavyo watoto wengine wanavyofanyiwa na watoto wao. Yaani, umeona mtu fulani kajengewa nyumba na mtoto wake, umeona mtu fulani labda kapelekwa vacation na mtoto wake.
Na mtoto wake.
Ni kitu kizuri. Kila mtu anatamani leo hii mzazi wake afurahie matunda ya wewe the way ambavyo hapo ulipo. Lakini wakati mwingine kama ulivyosema, the way ambavyo utakavyomlea mtoto wako itaenda kusadifu the way ambavyo baadaye na yeye atakavyokuchukulia. Sometimes wazazi wanalea, anafanya kama yani sijui anajisahau kwamba baadaye naye hatakuja kuwa mtu mzima. The way ambavyo unamlea, mafokeo, kumfokea mtoto sio kitu kibaya. Lakini kwenye ulezi wako wote wewe mtoto unampiga wewe kama punda, kwenye kumsema unamsema, unamsimanga, hata iweje kibinadamu akikua, usitegemee kwamba leo hii the way ambavyo mtu mwingine ambavyo anapelekwa vacation na watoto wake au amejengewa nyumba na hivi, mzazi akijitoa kwako, you know.
Yeah. Yeah.
Of course tunajua kuna namna ambayo mzazi amejitoa kwa the way ambavyo sisi tulivyo, kwa namna ambayo ya kuonekana, kuna namna ambavyo sacrifice amezifanya kwa namna ambayo haionekani. Huwezi leo hizo ukasema kwamba mimi nilimuona mzee wangu kafanya hivi kafanya vile, lakini kuna wazazi ambao unaona kabisa yani anapambania familia yake ifike pale ilipo.
Yeah. Wazazi sasa hivi naweza nikatolea mfano, umeona wazazi wa kiume wanalalamika sana kwamba wazazi wa kike wanawalisha sumu watoto, wakiamini hivyo kwamba yani wewe umelishwa sumu na mama yako kwa sababu hayaoni yale mapenzi ya mtoto kwake, wakiamini kwamba labda kumfanya mtoto kwenda shule, kuhakikisha anakula analala, kuhakikisha na hizo basic needs ambazo ulizitaja, anaona kwamba ni tayari panaweza
Katimiza wajibu.
alafu aone kwamba kwa nini unampenda mama yako zaidi yangu, babangu hutumii muda na mimi.
Exactly.
Yaani wewe mzazi wa kiume hutumii muda na mtoto wako.
Kweli.
Mtoto wako ni kweli anapata malezi kutoka kwa mama ambaye
Most of the time wanakuwa pamoja.
yes, wewe umeprovide kila kitu, lakini mama ndo anajua kwamba mwanangu leo yuko down, amuulize kwamba mbona leo uko hivi, shuleni wamekufanyaje, mbona umekuwa kimya sana? Yaani kwa sababu yupo naye karibu, anakuona wewe mara ngapi? Anaweza akakuona mara moja kwenye wiki, na hiyo mara moja yenyewe wewe utakuwa shahidi Kaila. Mkijua kama baba yuko nyumbani, hata kukohoa mnashindwa. Huyo mtu anaweza akamwambia baba yake nini?
It's sad. It's sad. It's sad. Yani kuna namna ambayo kuna malezi ya Kiafrika ambayo tumelelewa, sio kitu ambacho we are proud of, lakini ndo tumetoka kwenye familia za namna hiyo. Wazazi wanaona pengine kuja kwenye graduation yako ni kama anakudekeza. Mzazi anaona labda pengine leo hii weekend nikaenda na wewe kupeleka swimming, naona kama ni mbona kama yani huyu unamdekeza sana. Lakini kuna vitu ambavyo vinafanya leo hii growing up, zile moments ambazo kwangu mimi kama mtoto ni very important, na wewe ukiwepo najisikia vizuri kwamba hey, mzazi wangu mimi nimekuja pale nimepata cheti switch labda nimefanya vizuri kwenye mathematics, mzazi wako yuko pale na witness, you feel good.
Yeah.
Ushanifahamu? Kwenye hizi moments ndogo ndogo, at least hakikisha kama mzazi na wewe unakuwepo, mtoto anaona, ana feel the presence. Kuna siku nilikuwa naangalia video, nikakutana na mtoto akawa na, ilikuwa ni wazazi wake walikuwa wanaoana, yeye alikuwa ni mdogo, ina maana kipindi ambacho wamezaa yule mtoto hakuwepo, hakufunga ndoa.
Okay.
So what happened, baadaye mtoto akawa anatoa ile speech. Yule mtoto alifanya ukumbi mzima wanalia. Akawa anasema asante mama kwa sababu umekuwa present kwenye maisha yangu, the way ambavyo kwenye hizi sijui games wanapokuwepo kule mzazi wake yuko pamoja. Unajua zile moments anamfanya ni kwamba mtoto wake, okay, I feel loved. Ni kweli sisi labda kwenye familia zetu huwezi ukatuona labda most of the time mzazi anamhug mtoto, ni kweli.
Yeah.
Lakini basi kuwa present kwenye
Hivi hagi. Hivi mimi nishai kuhagiwa na mzazi wangu?
hata mama au basi hata mzazi wako kukwambia labda nakupenda. Do you tell your mama nakupenda?
Yeah, hiyo lakini sikumbuki kiukweli, labda nihagiwa nikiwa mdogo sana sijajielewa. Yaani sikumbuki hagi kiukweli kabisa.
Hugging. Mimi mwenyewe I don't know kama babangu alishai kunihug. Mamangu sometimes we tell each other nakupenda. Like we tell each other. Unajua siku hizi ndo kidogo watoto wetu tunaweza tukamwambia I love you so much. Lakini umwambie mzee mshua, oh mzee nakupenda basi daddy.
Papa.
Papa, I love you.
Papa nakupenda. Sema kwa sababu the more ambavyo dunia inavyoenda, sio mbaya kushow affection kwa mtoto wako, like hug them.
Of course.
Kama umeshindwa kumhug, kuna tu vitu tu unafanya mtoto wako anahisi kabisa kwamba kweli mzazi wangu ananipenda.
Yeah, sema pia hapa tumezungumza upande wa wazazi. Na kikawaida kwa watu ambao tumelelewa kimaadili, tunajua kabisa kwamba wazazi hawakosei. Wazazi they are always perfect.
They're always right.
Mzazi yes, always right. Anawezekana mzazi akawa amekukosea wewe na baadaye akaja kugundua labda kuna kosa fulani wewe hukufanya. Hawezi kuja kukuomba msamaha. Hiyo Kiafrika hiyo haipo. Kwamba samahani mwanangu nilighafilika au nilipitiwa, haikuwa wewe. Hiyo Kiafrika haipo.
Haipo, eh.
Lakini kuna namna anaweza akakuonyesha vitendo. Sijui umeelewa. Hawezi kukuambia direct maneno, lakini anaweza akakuonyesha vitendo vya kwamba yale ilikuwa imekosea na nini na nini.
Kweli. Kuna zile mama labda kwa mfano umelia chumbani, anakuja pale anakuta labda anajua chakula fulani unakipenda, anapika usiku. Hiyo ndo kwamba I'm sorry yako.
Ndio hiyo I'm sorry.
Au nimenunua chips basi njoo ule, imeisha hiyo.
Hivyo. Lakini usitegemee utaambiwa samahani mwanangu nilikukosea. Hiyo kitu haipo. Yaani utaisikia kwenye bomba. Na upande wa wazazi, ila upande wa watoto pia, sisi watoto maana tunaingia na kutoka. Kuna watoto Kaila wamelelewa vizuri sana.
Kweli, mashallah.
Wamepata kila wanachohitaji. Sio tu vitu vya kuviona, bali mpaka kihisia. Yaani wao wamependwa mpaka kihisia. Yaani wamepewa moral support ya kila aina, lakini wamekuja wakakengeuka. Na pia kuna wale ambao unaona kabisa kwamba da, huyu amelelewa maisha bora.
Kweli.
Yaani unaona kuna vitu ana tabia zake unaona, kwa sababu sio kwamba eti kumlea mtoto vizuri kwa maisha mazuri na kila kitu kumpa kila kitu ndio kutamaanisha atakuwa na tabia njema.
Hapana.
Unamwona mtu na tabia zake unaona kabisa mtoto wa mama au mtoto, hii familia bora hii ndio maana ina behave hivi. Kwa hiyo kuna muda yani sisi watoto utalelewa vizuri, utakutana na jamii fulani, kwa sababu ushakuwa na umri fulani wa kujitambua, unachagua yale maisha uliyokutana nayo ukubwani na sio malezi uliolelewa utotoni.
Uko sahihi. Kuna tabia ambazo mimi growing up kulingana na the way ambavyo nililelewa siwezi kuvifanya, sio kwa sababu ya peer pressure, sio kwa sababu labda yani siwezi kufanya, maybe labda kwa kulingana labda na the way ambavyo nililelewa, dini kidogo inaingia hapo, najikuta kwamba mi nitafanya vote lakini ya au ya sivuti. Unajikuta kwamba yani kuna hivi mtu shisha imekuwa kama vijitabia fulani hivi. Mi kuna vitu sivifanyi.
Jamani watu wa shisha, mmemsikia Kaila Medi?
Ami kuna vitu sifanyi kwa kweli, pia pressure hapo imenikosa. So nadhani hicho ndo kitu ambacho kama wazazi wanatakiwa ndo uwe msingi. Ukimlea mtoto wako kwenye mazingira ya dini, either kama anaenda church, either kama anaenda madrasa, kuna vitu kubwani, yani kuna namna tu ambavyo utasema kwamba mimi labda leo hii siwezi kufanya, sio kwa sababu labda ya mama atoniona, kwa sababu again huko hapa saizi Hadija, mama Hadija hakuoni, lakini kuna vitu huwezi ukavifanya kwa sababu unaogopa kabisa kwamba Mungu wangu.
Of course.
Unaona hata kwenye uongo, kuna uongo mwingine unaona kabisa hapa kwa sababu uongo haujakatazwa, kama endapo utapatanisha watu, kama kuna athari utapunguza hapo sawa, lakini unaona kabisa mtu mwingine uongo mwingine ambao unnecessary, lakini ukishaona kwamba ila unajua ukidanganya sana ni adhabu, utapewa adhabu.
Yeah. Yeah.
So kuna tu vitu vidogo vidogo unajikuta kwamba huwezi ukavifanya.
Dhambi, yani unaachana navyo. Ukiangalia mfano, tutolee mfano tu hata tukio hili lililotokea lile la wanachuo. Umeona lile tukio la wasichana wale wa vyuoni, eh? Ukiliangalia kwa akili ya kawaida, kila mtu amejudge the way anavyojudge. Lakini niamini mimi, kuna namna ya malezi pale lazima iingie Kaila.
Kweli.
Yaani malezi yanachukua nafasi kubwa, kwa sababu mimi hata kama eti ndo ningekuwa mimi nimetendewa, kwanza nakuwaje nimetendewa?
Na mume wa mtu.
Yaani afu wa mtu. Okay, hata kama angekuwa wa kwangu, huyo mume pia sio wa mtu. Yaani huyo mwanaume ni wa kwangu. Lakini kitendo cha kwamba ninaweza nikakuvua nguo, nikurekodi, nipate huo ujasiri wa kukukata nywele na kisu, nichukue ile sio amechukua sio dude gani ile na kupiga.
Nikakukata na nywele, kampige kichwani.
Hayo ni malezi. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hajalelewa kwenye kupigwa hawezi kumpiga mwenzake.
Kweli.
Yaani hawezi. Kwa sababu hawezi kupata huo ujasiri.
Kuna matendo unaweza ukayafanya afu ukasema hapa mama bi mgeni hapa.
Jamani,
Familia hapa.
of course. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo tunaviona ni matokeo ya malezi. Tumelelewa ama watoto wamelelewa, ambapo mzazi unawezekana ukawa unahisi kwamba ulitimiza majukumu yako, lakini kumbe kuna sehemu ulipelea. Na kwenye kutimiza majukumu yako ulitimiza majukumu kweli, lakini hukupanda mbegu ambayo ndio sasa itakufanya ule yale matunda ambayo kama umewekeza.
Kweli.
Kwa sababu tu ulitimiza majukumu, lakini kuna vitu uliviacha. Huwezi, huyo mtoto atakuwa rubani lakini hutapanda ndege. The Real Talk.
Sometimes tusiwahukumu sana wazazi kwamba unajua nini huyu labda wazazi wake wamemfeli. No, kuna tabia ya mtu binafsi. Yaani wewe tayari wazazi washafanya pati yao. Tabia ya mtu binafsi inatokana na the way ambavyo yeye mwenyewe alivyo, alivyochukua tabia ya yule, tabia ya yule. Sasa ndo anakuja kuona kwamba oh, mjumuiko, mimi sasa nachagua hii ndo tabia yangu. So wakati mwingine mzazi anaweza akafanya pati yake vizuri kabisa, lakini at the end of the day sasa mtu ambaye tayari anajua baya, mtu mzima huyo, anajua zuri, lakini anachagua sasa, unajua nini, hapana, mimi bwana kundi langu ni kuwatukana watu kwenye mitandao ya kijamii, mimi kutembea wanaume za watu, mimi kupiga watoto, yani ndo ilivyo.
Yeah.
Mbona ume
Eti mimi sijui kwa nini nimeiona, yani wakati unaozungumza ni kama naiona picha, ndio maana imenikaa. Unajua kuna muda tunaongeaga vitu inawezekana watu wakawa wanachukulia wanaongea as if they are perfect. We are not perfect.
We are not.
We are not. Yani sisi tuna vitu vyetu tu ambavyo vinakuwaga vinaendelea, lakini haimaanishi hatujui jambo fulani sio sawa na jambo fulani ni sawa. Tunasema lisiokuwa sawa hata kama sisi kuna sehemu tunateleza. Mzazi ana nafasi yake kwa mtoto wake, lakini mtoto ana nafasi pia kwa mzazi.
Kweli.
Kiafrika kabisa tumeshaijengewa hiyo kwamba lazima turudishe fadhila tukikua. Yaani hiyo hatuwezi kuiepuka. Na ndio maana tukishaanza kufanikiwa kidogo tunaanza kufikiria kumjengea mama au kujenga nyumbani au kuwanunulia, ningemnunulia mzazi wangu gari. Yaani ndivyo tulivyokuwa.
Kulipa fadhila.
Tunaikumbuka hisani ya mzazi. Ndivyo tulivyolelewa kwa ukubwa. Na kuna wale ambao yani wameshaona kwamba labda na roho ya kizungu tuseme kwamba jamani wao walifanya jukumu lao kama ilivyotakikana, na mimi naangalia mbele, nitaendeleza maisha yangu na familia yangu, kwa hiyo lazima nijijenge kwa sababu ya baadaye yangu.
Kweli uko sahihi. Nimekutana na video ilikuwa ni wa Nigeria ambapo mbaba alitelekeza watoto wake na mama akajaribu kutafuta jitihada zote kuhakikisha kwamba wale watu yule baba wanakuwepo kwenye maisha ya watoto wake, lakini wapi, walijaribu kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba unajua nini, basi kuwa hata sehemu ya hao watoto wakuwe, yani wa feel the presence ya baba. Baba akagoma.
Hey.
So baada ya kukua watoto walikuwa ni wawili. Baadaye maisha yanaenda vizuri, kila kitu, wale watoto wakawa wote matajiri vizuri tu. Then baba mtu akachukua pamoja na ndugu zake pande mashangazi sasa hapo dada zake, wakaenda mpaka pale kwa nani sasa, kwa yule mwanamke, kwa na wale watoto sasa, sababu wanakaa na mama yao, kuomba kwamba radhi na kila kitu. Hadija, watoto wa zamani watakusamehe, watoto wa siku hizi wanakupiga.
We, watoto wa siku hizi hawakusamehe.
Wale watoto wawili walimpiga baba yao na kumburuza. Si unanielewa? Walimpiga baba yao na kumburuza.
Lakini kwa nini wampige?
Sasa unajua wakati mwingine kuna ile kwamba wanajaribu kukuleta siasa nyingi, wakaona wewe ulimtesa mama yetu. Wakampiga na kumburuza kutoka.
Jamani.
Huyu alikuwa anasimulia hivyo, mama yake ndo alikuwa shangazi ya mtu. Anakuambia nashukuru mamangu akupigwa.
Maana yake wangechanganywa wote kwamba sasa yeah,
Imagine. Fikiria, yani inakuwa sio nzuri. Na wakati mwingine ulisema hapa kwamba mzazi akikosea haombi radhi. Sawa, uombe radhi. Itengenezee basi, usiniombe radhi sawa. Lakini iwekee kwamba unajua
mbona upo kama unataka kuombwa radhi?
mimi sitaki mzazi wangu aniombe radhi pale ambapo anapokosea. Lakini basi calm down. Na mimi nione kwamba unajua nini hapa mzee wangu amejirudi. Lakini kuna wazazi wengine wanaichukulia kwamba unajua nini, mimi ni jiwe, wewe ni nazi, lazima utapasuka tu. That's bad.
Yeah.
Yani kibinadamu haiwezi kuwa sawa.
Na unaweza ukakuta mzazi labda hujamkosea, Lakini inawezekana tu hiyo siku mood yake haiko sawa. Unajua wazazi na sasa hivi na sisi tunawaelewa kwamba vichwa vinakuwa vina vurugu mechi. Kuna muda yani hujamkosea.
Vikoba, madeni.
Sijui unanielewa, yani mtu anadaiwa kodi huko na nini. Kwa yani mzazi unakuta amerudi nyumbani, kuna namna fulani tu akili yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Wewe sasa unamletea vitu vyake, yani anaona sasa jamani huyu inawezekana akakutia mbao, toka hapa akakufokea. Sasa unajua sasa huyu mimi nimemfanya nini? Mbona mzazi wangu nimekuja kwa mapenzi, nataka kumhadithia. Ubaya wazazi wanaweka mbali watoto. Unakuta mtoto anataka kumhadithia labda vitu vya shuleni, au alipoenda tusheni, au alipoenda kucheza. Na mtoto akiwa na tabia ya kukwambia hivyo, unawezekana uka notice na kujua vitu vingi sana kuhusu yeye. Lakini sasa mtoto anakuja kukwambia baba, sijui unamjua na unamjua na alileta hivi na hivi. Wewe muda huo unaona
Sema Dija inatia hasira.
na mimi nawaza huko the real talk, unaniambia habari za na sijui mimi nawaza kitu gani.
Afu wanatakaga ile uangalie, look at me mama, sasa kuna okay, alafu stori waga haziishagi, zinakatwa zinaendelea, okay, endelea.
Attention.
Yani stori inakuwa hazieleweki, lakini ndo hivyo, Mungu ametupa utashi wa
Yeah. Yani ukishakuwa umepata baraka ya kuwa mzazi, either wa kike ama wa kiume, from the beginning tambua tu kwamba jukumu nililokuwa nalo mbele yangu ni zito, ni kubwa.
Kweli.
Kwa hiyo anza kujiandaa kisaikolojia, na kama unataka uvune matunda ya huyo mtoto, basi anza kupanda wewe. Mbegu ni wewe ambayo unaipanda. Tusije kesho na kesho kutwa hapa tukaambiana hivi, ule mwanangu hana adabu, nilimsomesha, nilimfanya ale, alivaa akapendeza. Babangu, mamangu, uliona tu ndio hivyo vinatosha. Hapana, kuna moments ambazo ulitakiwa kuwepo kwenye maisha yangu haukuwepo, ndio maana ule upendo mimi na wewe haupo.
Haupo, haupo, yani haupo. Na chochote utakachokifanya kwa mtoto wako ni majukumu yako. Mtoto akiamua baadaye kurudisha hisani kwamba unajua nini, mimi mzazi wangu wewe sio yani
Yalla.
mbona yala. Lakini sio kwamba unajua nini, mimi nimekusomesha, nimekufanyia hivi, ni lazima utakiwe labda uniangalie. Wakati mwingine inakuwa sio kitu kizuri. Kuna video fulani hivi niliiona ilinibadilisha sana the way ambavyo inawezekana hata na sisi the way ambavyo tutakuja kulea watoto wetu. Tengeneza foundation nzuri ambayo baadaye usije ukawa tegemezi kwa mtoto wako. Mtengenezee maisha yake vizuri, lakini na wewe tengeneza uzee wako baadaye vizuri. Isije ikawa kwamba leo hii mtoto anapokuwa anajitafuta ili yeye maisha yake yawe mazuri, anafikiria pia napo wewe umjenge choo kijijini, wewe si unanielewa? Yaani kuna namna ambayo unampunguzia baadhi ya vitu mtoto.
Yeah.
Kuliko sasa yani leo hii wewe umejipata mtoto, shangazi kakatwa na panga kijijini, uje sijui baba sijui kafanywa hivi na vile. So ili kumpunguzia hayo majukumu ambayo wakati mwingine inawezekana wewe ukayafanya, tengeneza ujana wako vizuri, kuhakikisha baadaye kwamba okay, mimi nimeshakuwa mzee, kuna miradi ile, kuna miradi hii, kuna miradi hii. Hata mtoto wangu baadaye anapokuwa anafanya mishe zake, yani anakuwa tu ana add something, isiwe ni kama yani sasa kula yangu namtegemea mtoto wangu kila, yani inakuwa yani haiwezi kuwa sawa.
Yeah. Ndo jukumu lote. Anyways, tunaweza kuendelea kuongea mengi sana, maanake mifano ipo mingi sana, ila muda unatutupa mkono. Na before we go, let's go to my story.
The Real Talk.
Yeah, na kwenye my story leo bwana, ndugu yetu hapa ametuandikia, anasema mimi nilikuwa na mwanaume nimezaa naye mtoto mmoja, kanitelekeza na chumba kaniachia, kodi imeisha, sijui nalipaje. Aliniaga anaenda kwao Tanga, mwezi wa pili hajarudi, nipo tu na mtoto, sijielewi nifanye nini, nimerudi nyumbani. Tunazungumzia malezi hapa. Mbegu anayopanda huyu baba kamwachia mtoto mwenzake. Aya, mshauri
Mbona ni mshauri?
msichana mwenzetu.
Kwanza pole sana. Kuwa single mother sio kitu cha kujivunia, sio kitu kizuri. Especially kwa kitu ambacho labda pengine hukupanga. Unajua sio watu wote ambao wanasema kwamba tukae chini tuwe na mtoto, ukiwa haujapanga ndo even worse. Lakini katika situation ya namna hiyo usharudi nyumbani, nadhani iwe ndo wakati sasa wa kujipanga tena na upya. Kashakuwa mtoto wako tena huyo, angalia ni jinsi gani kama unaweza ukatafuta vibiashara, Kama ni mtaji ili uendelee, maana utafanyaje tena, tayari ushakuwa na mtoto na ushaachiwa.
Yes, na nikwambie tu huyo mwanaume atarudi tena baada ya muda, atarudi na atarudi, atakuwa na maneno mengi sana ya kukueleza rafiki yangu. Yaani hatokosa sababu ya kukupa kwamba kwa nini aliondoka na akakuacha. Kwa wewe jua tu kwenye akili yako kwamba atarudi, jiandae kwamba utampokeaje. Utampokea arudi au utamwambia bye bye baba Jeni.
Mimi binafsi kwenye my violent part sasa. Mwanaume yote anarudi kama ulivyosema, lakini usisahau kwamba kuna vitu ambavyo alikufanyia wewe pamoja na mtoto wako, kwamba the fact kwamba sio alikuacha tu wewe, aliacha damu yake kwako uilee. Usimjaze sumu mtoto kwamba eti sio babako, sio fanya fanya hivi. Hapana, wewe mwambie tu kwamba babako ndo kama hivyo aliniacha. Mimi nadhani ni kitu kizuri mwambie tu ukweli, eh? Alikuacha, sijui mimi kwa nini alikufanya, kwa sababu wakati mwingine useme kwamba oh, mimi labda nimdanganye kwamba amefariki, inakuwa ni mbaya zaidi. So kwangu mimi, wewe mwambie tu mtoto kwamba unajua nini, babako hayupo kwenye maisha yetu kwa sababu alituacha, ili hata alichagua.
Alichagua yeye kutuliko sisi.
Yes. Na pale ambapo anaporudi, usisahau mateso ambayo ulipitia. Mwanaume ambaye anakupenda na kukujali siku zote hawezi kuondoka na kukuacha, hata kama situations zikawa ngumu kiasi gani. There is no man kamili ambaye anakupenda na anakujali akaondoka na akakuacha. So pale ambapo anaporudi, don't forget that. Lakini pia napo kwa mabinti wengine, siku zote mi nasema, Adija, usizae mtoto kama na wewe hauko financially okay. Ukasema tu for the sake ya kumfanyia mkaka. Wanawake tunafanyaga hiyo kwamba unajua babake yupo, aya babake huyu hapo yupo, lakini kakutelekeza.
Yeah.
Ushanielewa? So kuwa financially okay, then ndo umlete huyo mtoto.
Na kwa dia nyingine hii kwamba akirudi safari hii atarudi akikwambia kwamba nilikosea, niliteleza, tunaweza kujenga familia pamoja, nahitaji wa pili na wewe.
Mi nitaumia sana kama tutatupata stori nyingine kwamba na nilimsamehe kuna wapili. Hiyo tunakuchamba shoga yangu, tunakuja tunakuchamba.
Wewe na Benibati tarumbeta kabisa kwamba jamani, wewe kweli upo serious?
We! Nakwambiaje tarumbeta?
Sema unajua mapenzi wewe. Kuna muda ni hiki kipande atakisave kwamba tulisaidia kwa mshauri.
Hapana, hayo sio mapenzi.
Afu akishakaa sawa washarudiana. Unajua baby, nishe kutumaga message kwenye kile kipindi cha The Real Talk. Ndo walinishauri hivi hivi.
Afu utasikia yani kwamba ni hao hawajui mapenzi yetu, hawawezi kutuelewa.
Hawezi mimi ndo maana hawezi kutuingilia, au sio? Basi sawa. Wewe pia kama una linalokutatiza na unahitaji ushauri, unataka mawazo, si tupo hapa na wananzengo wapo hapa kwa ajili ya kukushauri. Unaweza kututumia ujumbe mfupi wa kueleza changamoto yako na kutaka ushauri. Tafadhali usipige simu kupitia nambari 0689457706 ama kupitia page ya The Real Talk Instagram ukaingia pale DM, ama The Real Talk TikTok ukaingia DM pale ukaeleza linalokusibu ndugu yangu, tukakusaidia sisi kwa mawazo yetu madogo, na pia tukawapa wananzengo wakakusaidia kwa mawazo yao makubwa.
Kweli, mbona mawazo madogo?
Ndugu yangu,
Wanajifanyaga wanajuaga yani.
unaelewa sasa. Inabidi tujidogoshe.
Anyways, jamani wanazengo, unaweza ukapitia pale page ya Zuhurati Instagram ukapata kujua huduma zao ambao wanazifanya kwenye upande wa nywele, kwenye upande wa makeup. Unajua kuna namna ambayo ukifika pale anakuweka uko sawa, mdada unakuwa maridadi kabisa, kama ukiwa na bridal shower, ukiwa una kitchen party, ukiwa na harusi, unataka kufanana kama na mke wake na Jux, Wewe tu.
Umetupeleka kwa Prisi. Mimi napenda.
Jamani, so unaenda pale unapendeza vyovyote, hata ukitaka kufate pia napo anakufata kwa bei affordable ambayo wewe unaimudu bwana, wewe usikue hivyo. Lakini pia napo kwenye upande wa mavazi yetu jamani, nenda pale Nice Store ukitaka upoe kama ndugu yangu Bi Khadija hapa, yo yo yo, wewe tu. Lakini ukitaka kama Kaila Medi hapa pia napo wewe nenda pale jamani, Sinza Wanyama, si ndio?
Madam President.
Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram mitandao yao jamani, unapata nguo zote yani kwa affordable price.
Yes.
Na uzuri ni kwamba kwa Nai pale unachokipata pale ukipata sehemu nyingine yoyote,
Kali. Unique. Tunasema sisi wazungu.
yani ujipende tu. Unajua ukijipenda kuna namna tu vitu vinakuja.
Kaila, kwa kuwa leo ni Jumatano na kesho ni Alhamisi, eh? Nadhani tungejiondoa hapa. Hakuna kibao chochote cha zamani jamani ambacho unakikumbuka wakati tunawaaga watu wa The Real Talk jamani. Unakitafuta kibao matata.
Nakitafuta.
Aya, wazee wa zamani, vijana wa sasa. Jamani, tukutane Jumatano ijayo panapo majaliwa. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Call me Mama Kaila Medi, mtoto ya ng'ombe.
Cherie.
Tomboka.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.